Television, the City Station.
Daftari lile ni mujibu wa sheria, daftari la wakazi, na liko kwenye level ya kitongoji, na wameweka kwenye level ya kitongoji kwa sababu gani? Liwe karibu sana na mwananchi. Na mwenyekiti wa kitongoji anaposhindwa kumuorodhesha mgeni katika eneo lake, sheria iko wazi, yeye ndio tunamchukulia hatua. Kwa hiyo kuna watu ambao unakuta tunamshika mpakani, anasema nilikuwa kwa fulani, huwa tunarudi tunaangalia aliingia. Kama hakuingizwa, basi tunamchukua yule mwenyekiti wa kitongoji na tunamwajibisha. Wa vitongoji wengi ni wageni, wajue hili kwamba mgeni asipoingia kwenye daftari lile, basi hatua stahiki itachukuliwa dhidi yake. Tumeanza na ndio hivi tumeanza kuwapa elimu kuonyesha kwamba hiki kitu ni muhimu sana, hasa sisi tulio eneo la mpakani Mkinga.
Lakini tumekuwa na plani ya kudhibiti uhalifu wa mipakani kwa kufanya doria kwenye vile vipenyo ambavyo vinasababisha watu wahamiaji haramu kupita kirahisi zaidi. Kianzia na hapa tulipo Jasini, kienda Mwakijembe, kienda upande wa Moa, askari wapo katika hizo kata kushirikiana na watendaji wa vijiji na kata ili kuhakikisha kwamba uhalifu mpakani hautendeki. Na hata mkiona katika mkoa wetu wa Tanga uhalifu wa wahamiaji haramu umepungua kutokana na huku mwanzoni tunadhibiti kwa hali ya juu zaidi.
Wasafirishaji wakubwa wa wahamiaji haramu ni bodaboda ambao wengine wanatoka mpaka wa Lungalunga na wengine wa huku Horohoro. Lakini tunajitahidi kutoa elimu kwao kwa kuwakusanya na kuwaelimisha madhara pindi wanapokamatwa ni nini, na vile vile wanapoingiza wageni wanaleta madhara gani kwa nchi yetu.
Kwanza yamenipa elimu ya kujua namna gani naweza kushiriki mchakato mzima, namna gani naweza kuzuia usafirishaji haramu na magendo kwa ujumla. Kwa maana hiyo sasa nitashiriki kuielimisha jamii yangu pamoja na kufundisha kizazi ambacho mimi nakilea hapa shuleni, ili kusudi kizazi chenyewe ndo kiwe mabalozi manyumbani. Maana unajua mwanafunzi ukimfundisha anashika, akifika nyumbani anakieneza. Kwa kama mwalimu nitaanza darasani, nikitoka darasani nitafundisha pia nje.
Sababu kila Jumapili huwa nafundisha watoto wadogo Sunday school. Kwa maana hiyo nitajaribu kuwafundisha wao watoto, kwa sababu watoto ndio taifa la kesho.
Ni kwamba tuone kwamba janga la uhamiaji haramu ni janga la kitaifa ambalo linatuathiri kiuchumi pamoja na usalama katika nchi yetu, kwamba wananchi wajue kwamba jukumu hili ni la watu wote, sio la serikali tu kama ambavyo walivyokuwa wakiona hapo awali.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.